Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Lakini mwisho wa siku sasa kitendawili kimeteguliwa, tupate nafasi ya kusikia mengi zaidi kutoka kwa kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga kuhusiana na taarifa hizi za usajili.
Kabisa kabisa, Paul. Jana nilizungumza kwenye kipindi chako hicho hicho, na nadhani alikuwa na Yusuf Mkule, na nikamwambia kwamba hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na mambo ya Simba. Itakapofika wakati wa kutangaza mchezaji tutamtangaza, na leo umeshuhudia mwenyewe wakati umefika, mchezaji ametangazwa na shughuli inaendelea. Kwa hiyo kama ni washabiki wa Simba hawatakiwi kuwa na wasiwasi, usajili unaendelea na itakapofika wakati wa kutangaza mchezaji atatangazwa, Paul. Kwa hiyo ahadi yetu ya jana kwamba tutatangaza leo tumeitimiza na Peter Banda sasa ni mali ya Simba Sports Club.
Lakini mliwaweka tumbo juu, matumbo yao yalikuwa yanawasha, matumbo yao yalikuwa yana njaa kwelikweli, wana Simba.
Yalikuwa yana njaa, lakini walikuwa wanajua cha kutegemea. Wakati mwingine kwenye hii dunia ya kisasa lazima tukio litengenezee utaratibu wake maalum. Hii kutangaza wachezaji na nini ni miongoni mwa vitu ambavyo vina promote klabu, vina promote mchezo wa mpira, kwa lazima uifanye kwa staili na mtindo fulani. Kwa hiyo jana tukatangaza, tukaweka iko kinaitwa kionjesho na kikaleta hiyo hali iliyojitokeza jana, lakini washabiki wa Simba walikuwa wanajua tu wakati wa kutangaza wachezaji utakapofika, watafurahi, watatangazia mchezaji ambaye amepatikana.
Manake taarifa upande wa pili huko waliweka hadharani kwamba nchi itasimama, wanasimba wakawa wanashangaa shangaa, kweli Peter Banda ameelekea upande wa wananchi.
Mimi naamini hakuna mtu wa Simba alikuwa anashangaa shangaa. Na jana nashukuru hata leo asubuhi mwenyekiti wa Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu alitoa taarifa kwa wanachama kupitia ujumbe umesambazwa kwenye magrupu mengi kuambia watu wasiwe na wasiwasi.
Hii inamaanisha sasa ujio wa Peter Banda, Miquissone ndio vile tena Ahali, si ndio?
Hapana, hapana. Kwa watu ambao walikuwa wanamtazama Peter Banda, na nikwambie kwamba leo nimepokea simu nyingi sana kutoka Malawi, kwa redio za Malawi na watu wa Malawi ambao wanapenda mpira, wakiuliza uliza kidogo kuhusu Peter Banda. Peter Banda kwa staili yake ukimlinganisha na Miquissone ni wachezaji wa aina mbili tofauti. Peter Banda ni yule mchezaji wa mawinga ambao klabu ya soka ya Simba imewahi kuwa nao kwa miaka mingi sana, ukikumbuka enzi za kina pengine Ulimboka, Alfred Mwakingwe, enzi za kina Willy Mwaijibe, aina hiyo ya mawinga ambao wana utamu fulani hivi, ndio huyo amesajiliwa. Lakini Miquissone ni aina nyingine tofauti ya mawinga, anaweza kucheza kama winga, kama mchezaji wa katikati na kila kitu. Kwa hiyo ni wachezaji wawili tofauti, wanaweza wakacheza pamoja kwenye mazingira fulani fulani, lakini pia kama kutakuwa kuna utaratibu mwingine, ujio wa Peter Banda nadhani sidhani kama una uhusiano wote na ujio wa kuondoka au kubaki kwa Luis Miquissone.
Kituo kinachofuata ni nani? Khalid Aucho ama ni kwa nani?
Kama kawaida tutawaonjesha kwanza, alafu watu watapata mshawasha, alafu tutawatangazia. Kwa hiyo huu ni mwezi wa nane, na mwezi wa nane, Paul unafahamu ni mwezi wa Simba. Huu ni mwezi wa nane, mwezi wote ni wa kwetu. Tutatangaza wachezaji wote tutawasajili kwa staili yetu ambayo tumeipanga, na itakuwa ni staili ambayo mwakani watu wengine pia itabidi waanze kuiga, kwa sababu sisi tunaongoza njia ya kuonesha nini cha kufanya katika Tanzania na pengine Afrika Mashariki. Hakuna klabu ya mpira wa miguu ambayo ina viongozi au watu wanaohusika na masuala ya usajili wenye uzoefu na uzoefu wa kazi ya usajili, kwamba wamefanya kazi muda mrefu, lakini ile skill, nani asajiliwe wakati gani na kwa namna gani.
Baada sawa sawa toka kumsikiza Ezekiel Kamwaga, huyu ni kaimu ofisa habari wa klabu ya Simba akizungumzia usajili mpya, lakini pia na heka heka ambazo zimeendelea kumhusisha Luis.